Tunaweza tukaendelea mahojiano.
Changamoto nyingine pia hatuna mashine za kutoboa hizi cheni. Lazima tuende kule Arusha.
Oh,
Kutobolewa kule Arusha. Hatuna mashine za kukata. Lazima tuende tukakate Arusha. Hatuna mawe.
za kukata mawe na pia kabro.
Hatuna tumbling. Lazima tuende tukakodishe kule tukafanyiwe ya bei.
Another challenge is that they doesn't have the drill bit machine for drilling. So when they have their own product, they are taking it to Arusha city center there, and they
Okay. For the drilling machine.
for the drilling machine, and then also they doesn't have a tumbling machine, cutting machine.
Okay.
Those are the challenges which they are facing.
Okay. Yeah.
And do they also work with cutted stone? So when they have like the stones, do they maybe bring it somewhere else to cut it?
Pia si mnakata mawe, kukata, kupolish, ile kukata na kupolish
Like facet?
Ndio.
kama ya
Kienyeji.
so kama hii ile cutting
Ile cutting kabisa. Tunakata. Tukipata mawe mazuri tunakata.
mnakata kwa kwenda kukodisha mashine pia, ama mnapeleka watu wanaokatia?
Tukipata oda ya mtu anayetaka cutting ya kutengenezewa vitu vya cutting, tunaenda kukodisha mashine.
Mnakata wenyewe?
Tunakata.
So
Hatukati wenyewe.
Wanatukatia kwa ajili kutengeneza bidhaa.
Wanatukatia.
Yaani Eva, kama hujawaambia kwa kifupi, kazi zetu wanazozifanya hawana vitendea kazi. Kwa kifupi, hamna kitendea kazi hata kimoja, kiasi kwamba kwa sababu wanadili na madini, mtu yoyote anayetaka chochote, awe mzungu anataka akatiwe kuongezewa thamani, ama anataka kuchukua rafu, yaani kwa vyovyote lazima wanazifanya hizo kazi, kwa sababu ndio kazi wanaoifanya.
Ze doen helemaal geen nagelwerk meer. Het is allemaal helemaal.
Lakini swala la kusema labda kupolish, kufanyaje drill machine hawana.
Steen geboord worden.
Kwa hiyo kila kitu wanategemea kutoa pesa wanatengenezea.
Kutoa hela kutengeneza.
Ze nu alleen maar met die.
All in one. All in one is that they doesn't have any machine.
Ah, okay.
Everything they do is just they are asking, they are doing and going to rent the machine
Yeah. Okay.
Yeah.
for finishing their product.
Yeah.
So it's all about that.
Yeah.
The challenge is that they doesn't have any machine to do and they are renting the machine.
Okay.
Mashine is a problem.
Yeah, it's very expensive, I know.
The tools, that's the problem.
Yeah, cutting machine is expensive at home, so yeah.
Yeah. Yeah.
So, okay, then maybe how do you decide, for example, how do you decide about the price for this? Who is telling what it should cost?
Nani anapanga bei ya bidhaa? Mnaipangiliaje?
Tunakubaliana, tunapangiliana kutokana na tunavyonunua. Kwa sababu tunataka faida. Kama kitu tumenunua labda laki, tunataka 150,000 au 120,000. Kwa hiyo tunakubaliana.
They say that they are arranging the pricing according with how they buy the stone.
The price of the stone, yeah.
Also of the stone, also I think they put also the time in, the material they use.
Mm-hmm. Yeah.
So like if they buy like the stone for 100,000, they may add like 50.
Yes.
That 50 will be for them, like for the time, the material, that's the profit.
The time. Okay.
So yeah.
That's the profit. Okay. Uh-huh. Yeah. Okay.
And from this, the chains are bought somewhere.
Yeah.
Yeah.
Hizi mmezinunua mjini ama mmeagiza
Tuliagiza kutoka mjini.
mjini?
Lakini
Direction what you should make for the design, or do you think of it yourself?
Kuna mtu mwingine nje ya chama anawapa labda mbinu namna ya kutengeneza, ama hizo ni mbinu zenu wenyewe kutengeneza hivi vitu?
hizo ni mbinu zetu wenyewe na kuona vitu vya wengine wanavyotengeneza na kuenda kwenye maonyesho.
So it's about themselves. So from that they may add something else to their own product.
Inspiration. Yeah. Okay.
Okay.
And do they make jewelry from tantalite, but also from other stones?
Bidhaa nyingine ambazo ni tofauti
Yeah, here some
Yeah.
as you can see.
But like in jewelry?
Na nili hizi hamna bidhaa nyingine mfano kama hereni, cheni ambazo mnatengeneza kwa kupitia mawe mengine mfano rhodolite, sijui hessonite ambayo mnayaorodhesha kwenye nanili.
Tulikuwa nayo lakini tumeuza juzi kwenye maonyesho ya Arusha.
Oh, they had products which they made from different stone, but Last week there was exhibition in AICC
Okay.
Okay.
International Conference, so they saw there.
Sold. Okay.
Okay.
Very good.
And what other stones do they work with?
Rhodolite, si mnafanya nanili na rhodolite, green garnet,
Hata hii ndio hii hata hii.
spessartite,
Light.
roslite, as you can see, as they introduce in a,
Yeah.
they are working with all of this. You see,
Oh, okay.
these are the stone they are working with, as you see in the
All the stones.
Yeah, okay.
Na black tourmaline.
Hii ni black tourmaline iko hapa pa Simanjiro. Hii ni green garnet iko Simanjiro.
Green garnet.
Moonstone, Rhodolite, Tanzanite.
Hapa sijaona ruby tu.
What is this?
Ruby ndo hakuna.
Citrine or not?
Hii ni nani?
Nee, hè? Nee, is wat anders dan.
Hessonite, Hessonite, spessartite,
Space tight.
Best night.
Oh ja, dat is die, ja.
and this is the shaba.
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 Shaba. I know Shaba. Can I take a picture of the map?
Umependa shaba sana.
Then.
Okay. Yeah, maybe we can sit
When they are making their own product and they like today they are exhibiting, and everyone is presenting what she has done, what she has made.
every how many times?
Mnakutana kila baada ya muda upi nanili hizo bidhaa zenu?
Kila Jumatatu
Every Monday.
Oh, every Monday, so once a week. Okay.
asubuhi saa 1 mpaka saa 2.
Starting morning 7 up to 8 a.m.
Okay.
Huu moto hauwezi kuunguza hii nanili.
Haiungui.
Haiungui.
Haiungui hata siku moja. Ila
Hii mbinu hii sana.
Somo kwa sana.
Sema the other things they are you know the charcoal is not good also.
Şimdi sırasıyla
The charcoal.
Yeah.
So it's also the challenge for them. Yeah. Kwa hiyo hapa inakaa masaa 8 ama 10?
Kabisa kabisa mpaka 10.
So from here they are waiting for like 8 hours up to 10 hours.
Okay.
Okay.
Then the heat will be done.
Okay. And then it comes out more.
Sitari na maana sitakiwa hata
How many of these packages will they put in there? If you put now in there one, but is it most?
Yeah, it's just because they are showing us.
Yeah, exactly. Yeah, but so
Hapa mnatuonyesha kwa hii moja, lakini hapa ndani huwa mnaweka kama mifuko mingapi?
Kwa hapa hapa tunaweka kilo 50.
50 kilo.
50?
50, 50, 50 kilo.
50, 50.
Majiko mawili tunachoma 100 kilo.
So two cooker they make, they heat 100 kg.
And do they only do this with tanzanite or also with other stones?
Yes, inafanyika tu kwa Tanzanite.
Tanzanite peke yake.
Only Tanzanite.
Only tanzanite, okay. The others are cleaned in a different way.
Hamjawahi kupata ruby?
Hatudili nayo.
Hatujadili nayo. It's only Tanzanite.
Okay. Nice.
Na hii ni kwa ajili ya kuongeza
And all of that is because they are adding the value.
Yeah, okay. Because in the industrial process, it's also burnt, all the tanzanite.
Yeah, the clean Tanzanite they wanasema kwenye leo tulikuwa
They also heat.
Kwa jina naitwa Joyce Samson Mkilanya, ni mwenyekiti wa kikundi cha Miotaba na pia ni mwenyekiti wa TAWOMA mkoa wa Manyara. Sisi kama mama Magonga tunashukuru sana kupata wageni. Tunashukuru sana TAWOMA Taifa kwa kutuletea wageni wazungu nchi za nje. Tumeongea nao mengi, tumejadili mambo mengi, haswa haswa kuhusu biashara zetu za kuongeza thamani. Wametupa mbinu nyingi, wametuelekeza mambo mazuri na wametuahidi watarudi kuja kutuelekeza jinsi ya kuongeza thamani vitu vyetu na kuvinunua na kutanua wigo mkubwa wa biashara. Kwa hiyo tumeshukuru sana.
Pia tumeshukuru sana mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Manyara kututembelea, kutuelewa, kutusikiliza maendeleo yetu ya kikundi. Pia tunashukuru diwani naye alikuwepo. Tunamshukuru sana diwani wa kata yetu ya Mererani. Pia tunamshukuru mwenyekiti wetu wa TAWOMA Rachel kwa kuwa pamoja na sisi. Na pia tunawashukuru sana sana wamama wa Magonga. Pia tunaishukuru Wizara yetu ya Madini kuwa pamoja na sisi kwa kutuelewa, kututhamini, kutusaidia changamoto zetu ndogo ndogo ambazo tulikuwa tuzielewi. Tunalipa kodi vizuri. Tunashukuru serikali yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza la changamoto za kuongeza thamani, wametuahidi kwamba watakuja kununua mawe yetu kwa bei kubwa. Tutakaponunua mawe yetu kwa bei kubwa, tutapata pesa ya kununua mashine. Kwa hiyo tutajikwamua kutoka hali tulionayo.
Joseph Njau ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wanawake taifa, ni mwanamke mchimbaji pia. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumepata wageni waliotembelea TAWOMA Taifa Dar es Salaam, lakini pia kwa kutambua pia Mirerani tuna vikundi viwili, kuna Tanzania, kuna TAWOMA Group na kuna TAWOMA chama, lakini ndani ya chama kuna kikundi cha MIOTAMA ambao ni wamama wa Magonga. Kwa hiyo waliposema wanakuja kutembelea TAWOMA, ikabidi niwaambie hapana, kuna kikundi cha wamama wa TAWOMA ambao wako ndani ya kikundi kingine kinaitwa MIOTAMA Magonga. Special ni kwamba wanawake wote hawa tunafanya kazi ndani ya ukuta wa Magufuli. Kuna kikundi cha wanawake wanaochimba madini na kuna kikundi ambacho cha wanawake ambao wanaongeza madini thamani kwa kuyachoma, kuyaongezea. Wageni hawa wametembelea sehemu mbalimbali. Wageni hawa wametembelea wamama wa TAWOMA Group ambao nao wanaongeza thamani, lakini wao wanatengeneza vitu bila kuchoma madini yakiwa mabichi. Lakini wageni hawa wametembelea pia mgodini. Wamekwenda kwenye mgodi wangu kutembelea mgodi wa mwanamke, tena mgodi ambaye sijachimba kisasa sana. Kwa hiyo na mimi nikapenda niwapeleke kwenye mgodi wa Chusa Mining. Sababu mgodi wa Chusa Mining amechimba kisasa. Kwa hiyo waone tofauti kati ya uchimbaji wa kisasa na uchimbaji wa local. Kutoka hapo nimewaleta kukutana na kikundi cha wamama wa Magonga, kuona bidhaa zao na jinsi wanavyoongeza thamani. Na leo wameonyesha jinsi wanavyoyachoma magonga yao kutoka kwenye magonga mabichi kwenda kwenye magonga yaliyoongezwa rangi. Asante. Lengo kubwa la wageni hawa, wanataka kufanya kazi na wanawake wa Tanzania. Wao wana kampuni yao iko India. Kampuni ya India wao wanakwenda kununua madini kule, wanatengeneza vipuli vya kuvaa na chini na kadhalika. Lakini wakichunguza sana wanaona India hawana yale madini. Wamechunguza wakaambia madini yako Tanzania. Kwa sababu kule wana vikundi vya wamama, wanatuunganisha na wamama walioko Tanzania ili sisi tuweze kuwatengenezea vipuli, urembo, watakuja kununua kwetu, wao wapeleke India, wapeleke kwenye kampuni zao. Mimi wito wangu kwa sekta ya madini, nataka wagundue kwamba Wanawake wa madini wa Tanzanite wana vipaji vikubwa kiasi kwamba tumeonekana kutoka India kwamba hivi vipuli tunavyotengeneza, hereni na cheni na kadhalika tunazotengeneza sisi zinatoka Manyara. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake wote Tanzania, kwa sababu pia mimi ni makamu mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Tanzania, wamama tusibweteke, tuwe tumepata fursa ya kuuza chochote tunakitoa kwenye madini. Ni ubunifu wetu tu na uvumilivu. Wamama wote Tanzania wachimbaji tusibweteke, hili ni soko limeingia, ni fursa. Lakini pia naweza kumshukuru Mama Samia kwa sababu hii ujio wa wamama hawa ni yeye kuitangaza Tanzania Royal Tour, ndio maana wameweza kufika hapa. Nakushukuru sana Mama Samia, asante sana.